So kwa hii video tumekuja kueleza kidogo. Mama Jimmy, watu wamecommentingi nini kwa video zetu?
Hmm? Watu wanauliza juu ya majani ya
Muchiri.
Brian Muchiri, majani yenye mamake alipeana. Unajua wakati ni kama alipea Baba Jimmy mapema na ni kama kupaki ilikuwa shida ama nini kusahau. Unajua vitu mingi.
Sasa hiyo ni kusahau tu, kwa sababu unajua wakati unajua kuna vitu mingi nilikuwa nayo ya kubeba. Mama Jimmy ulinituma vitu kiwango gani? Ingine ilikuwa kutuma, alitumanisha sijui watu waende wanunue, mtu aende anunue, ingine mimi ninunue, ingine sijui nini.
Mingi. Maomena nini.
So nilikuwa najaribu kupanga panga tu hiyo vitu nikiweka kwa room. Kuna room ingine sasa penye hata mabag zilikuwa kwa hiyo room, nikasanya sanya vitu hapo. Alafu kufika siku ya kupanga nikatoa mabag na kila kitu, nikaanza sasa kupanga vitu kwa bag ndani. Mama Jimmy, umechoka? Uko tu sawa?
Mm.
Haya. Sasa kufika kwa kupanga, nilipanga tu vitu yenye nilikuwa nimetoa kwa hiyo room. Na hata kukumbuka hiyo majani sikukumbuka. Sikukumbuka hata kuangalia.
Alafu akasahau. Hata mimi akianza kutoa vitu nimuuliza na majani iko wapi, nilikuwa namuuliza majani kwa hata mimi nilisikia vibaya juu nilitaka.
Uliuliza hiyo siku?
Nilikuuliza hiyo siku ukipangua.
Mimi nakumbuka tu, nikakumbuka kama nimeshafika hapa. Hata sijui mimi ndio nilikuambia kwanza.
Nimesahau.
Yaani nikasikia vibaya tena juu tumepewa inafaa kupelekea Mama Jimmy.
Na hata tulisema kweli itakuwa kwa video.
Na nilisema itakuwa.
Tulisema itakuwa kwa video, hiyo ni mbaya zaidi. Kwanza hiyo majani.
Nilisema itakuwa kwa video na watu kumbe ni chapu chapu kuangalia.
Watu wanakuanga macho.
Watu wanaangalia sana.
Kweli hata mimi nilisikia mbaya, si ati tumeacha tu kuweka nini, ni kusahau.
Sio ati kupenda kwetu. Hiyo sasa ni kusahau na lazima hiyo iko tu kwa nyumba.
Lakini tumesema watu wekee.
So hata nimeambia mtu aende aangalie, anichukulie video hiyo majani iko wapi.
Niko wapi?
Juu nashuku niliweka kwa jikoni. Ama sijui nini.
Na uzuri haiwezi expire.
Na uzuri haiwezi haribika, italetwa.
Tutaweka tu, tutaenda tuchukue, halafu hiyo itakuwa
Itakuwa kuna shida.
itakuwa tu, msijali.
Unajua mimi nashuku pengine niliweka kwa jikoni ama sijui niliweka wapi. Juu vitu yenye ilikuwa kwa hiyo room nilibeba vitu vingi. Lakini kwa jikoni sikupitia pitia nikichukua vitu sana. Sasa sijui hata niliweka wapi.
Sasa hiyo ndio sababu.
Lakini mtu anaenda kuangalia hiyo majani iko wapi, alafu mwisho wa hii video ama wakati tutakuwa tunaongea pengine nitaweka hiyo video ionekane. At least muone hiyo majani penye iko. So kwa Brian na mama ya Brian, pole sana. Sikupenda kwangu, hiyo ni kusahau tu hata yani sikukumbuka na vitu. Unajua kabla tutoke tulikuwa na shughuli nyingi. Kwanza baba yangu alikuja kututembelea, tukakuwa na mkutano kwa mambo ya huduma, tukakuwa na tena annual meeting ya watu wa kanisa zote wakuje, mkutano kubwa tena, tukakuwa na mkutano nafikiri siku yenyewe, si ndio? Hiyo Jumanne yenyewe asubuhi tulikuwa na mkutano, ndio tena tutoke baadaye hiyo siku. So shughuli zilikuwa nyingi, sikukumbuka, lakini lazima iko tu. So tunawapenda sana, nasema pole na lakini bado italetwa tu. So wacha siku yenye nitaenda Kenya next bebe Mama Jimmy apate majani.
Kuja. Tutaweka tu.
Unajua shida watu wengine wanakuanga na akili mbaya. Wakiona kitu kama hiyo anasema oh, pengine hataki kubebea sijui ama nini. Si watu wengine wanafikirianga hivi.
Sio hivyo alisahau.
Wanaenda kufikiria vibaya.
Hata mimi nilimuuliza.
Hiyo ni kusahau tu.
Unajua ndio nakwambia vitu ya media kitu moja mtu anaweza kosoa sana. Lakini unajua vitu ya kawaida si wenyewe ndio tunajua vitu. Alisahau tu, ni vile alisahau.
Ni kusahau tu.
Tena sio ndio ilikuwa gift yake ya kwanza, yeye ndiye alikupea kwanza. Ama?
Kuna mwenye alikuwa amenipea kwa darasa.
Kitu. Sasa hizo unajua vitu za kwanza hizo ni kama kusahau kweli ni mbaya. Na tena unajua majani hiyo kitu ndogo ni ngumu kama umeweka mahali.
Yep.
Sasa ni kusahau tu, lakini wacha tu hiyo lazima alete tu kwa sababu Mungu akipenda, tuseme lazima.
Iko tu kwa nyumba.
Mungu akipenda wacha tu.
Bora niende Kenya, unajua sijapanga kwa saa hii, lakini bora niende Kenya next bas. Lete yako Mama Jimmy majani. Si ndio Mama Jimmy? Kunywa chai. Unajua mimi hata situmiangi majani saa hii, mimi sikunywangi chai ya majani. Tumianga either hot chocolate ama kahawa. Lakini Mama Jimmy anapenda chai.
Mimi nakunywa chai ya majani.
Penda chai ya majani.
Hata nilisikia vibaya juu unajua kuna hapa Africa hapa hivi mafans wetu, kuna mmoja alinini majani. Alinipea majani na hiyo majani ilikuwa inaenda kuisha. Sasa nilikuwa najua tu hii ikiisha, ingine najua inakuja.
Ni kubaya.
Papa Jimmy.
Sikupenda kwangu. Taletwa tu. Usijali.
So, nafikiri kwa leo ni hivyo tu. Tunawashukuru, tunawapenda sana. Naomba msubscribe. Bye.
Bye.